Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Shiza Ramadhani Yahya Kichuya wa kimataifa kutokea Morogoro. Huyu ni Mluguru. Sasa karibu kwenye taarifa inayomhusu kuhusiana na baada ya kuweza kutoa nchini Misri, na alikuwa ni kipenzi cha Watanzania wengi hasa wana Simba kuhusiana na kile ambacho alikwisha kukionyesha hapa nchini na kipaji chake kikubwa. Maisha ya winga kipenzi cha mashabiki wa Simba Shiza Ramadhani Yahya Kichuya yanakwenda kubadilika kwa kiasi kikubwa. Alianza mwaka akiumiza kichwa kujua hatima yake ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba, lakini ghafla dodo likamwangukia na amekuwa kimataifa sasa. Kichuya kabla ya kuwa kazini Simba alikuwa akipatikana Morogoro, lakini kuanzia sasa Kichuya atakuwa anapatikana jijini Cairo, Misri kwa muda akicheza NF Football Club kwa mkopo kabla ya kurejea kwenye klabu yake ya Paco Football Club. Hii Paco imeasisiwa miaka 10 iliyopita na sasa inashiriki ligi ya daraja la pili, maskani yao yakiwa jijini Cairo. Shiza Ramadhani Yahya Kichuya kimataifa Alexandria, ambalo ndio mji wa pili kwa ukubwa wa kibiashara nchini Misri. Kichuya amekuwa kimataifa sasa. Paco imemnunua Simba kwa shilingi milioni 196 na kila kitu ameshamalizana. Ni kiasi cha Kichuya kuja Dar es Salaam kubeba kilicho chake na kwenda kuaga Morogoro tayari kurudi kazini. Paco Football ni miongoni mwa timu maarufu kwenye ligi ya daraja la pili ambayo inajijenga na kupanda daraja. Imewekeza kwa Kichuya na kumtoa kwa mkopo ili akaimarike zaidi, arudi kuwa mkombozi wao. Wameshacheza michezo 34, wameshinda michezo 18, wametoa sare 11, lakini michezo mitano wamepoteza. Wana pointi 65 wakishikilia nafasi ya 4 kwenye msimamo kwenye timu 18. NP Football Club ni timu ya matajiri wa petroli. Imeshiriki mara kadhaa kwenye michuano ya kimataifa ikifanya vizuri hadi kwenye hatua ya makundi. Ni miongoni mwa klabu kubwa ya Misri na wako vizuri kiuchumi. Ina wachezaji kutoka DRC Congo, Nigeria, Ivory Coast na sasa imeongeza Mtanzania aliyezaliwa Morogoro. Paco kwenye msimamo wa ligi kuu Misri msimu huu wako nafasi ya 14 wakiwa na pointi 21. Msimu huu hawako vizuri, wameshinda mechi 4 tu na kutoa sare 9 na kupoteza michezo 7. Kocha wa Al Merreikh anaamini ujio wa Kichuya na kile alichokiona kwenye video zake utabadilisha kitu katika safu ya ushambuliaji ya timu hiyo. Kwa mujibu wa kocha huyo, Kichuya ameshaanza mazoezi, atakuwa na wiki kadhaa kutengenezwa kiufundi ili aingie kwenye mfumo yake na kuanza kufanya mambo ya ligi kuu ya Misri. Ina miamba mikubwa kama Al Ahly, Zamalek na Ismailia ambazo zote zimewahi kuja Bongo kucheza na Simba na Yanga. Atacheza mchezo wa kwanza akiwa na timu yake mpya kwenye ligi ya Misri dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo anaenda kukutana na Al Ahly ambayo iliweza kuchabanga Simba magoli 5-0 akiwa na timu yake mpya ambayo imeweza kutolewa huko kwa mkopo na tayari wanakutana ligi kuu ya Misri kwa ajili ya kuweza kujiimarisha ili baadaye aweze kurejea kunako timu yake ya Paco Football Club ambao hao ni wafanyabiashara wa petroli nchini Misri. Mimi naitwa Kevin Novati. Wakati mwingine panapo majaliwa na uhai nitakuja na taarifa nyingine tena ambayo nitakuja nikujuze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Shiza Ramadhani Kichuya, lakini lini pia anatakiwa kutoa nchini kwa ajili ya kuja kuaga na kuweza kuja kuchukua virago vyake kuweza kuelekea kule Misri katika kukamilisha usajili wake. Tayari umemalizika, kwa hiyo ni yeye tu kuweza kuja kuaga sasa Morogoro kule kwa Waluguru aweze kuondoka na kuchukua baraka za familia na mengine mengi.